Siwezi sikiza upepo, siwezi sikiza mchawi, siwezi sikiza chochote katika jina la Yesu. Baba nizingire, Baba nisaidie, nisaidie katika jina la Yesu. Tuma malaika wako wazikuje wakuje. Rafu, wewe acha kunyamba nyamba hapa, shindwe katika jina la Yesu. Pepo zinafanya Rafa nyambe zishindwe katika jina la Yesu. Pepo zinafanya Rafa nyambe katika jina la Yesu pate kushindwa.
Twende.
Najua ni ule mzee amekuwekea hiyo shindo, kushindwa katika jina la Yesu.
Twende.
Wewe pepo toka mbele yako katika jina la Yesu. Hey, Rafa.
Twende.
Rafa, tunataka kuona kuja huko. Oh, director. Kuja twende. Kuja katika jina la Yesu. Tutashana mashamba. Tutashana sisi katika jina la Yesu.
Twende.
Wewe shindwa, shindwa katika jina la Yesu.
Hata huko mbele utanipata.
Ushindwe, ushindwe.
Huko mbele utanipata huko.
Hakuna, hakuna penye naenda, hakuna, sitoki hapa.
Jehanamu ndio tunaenda.
Shindwa katika jina. We, umesia jehanamu. Eh?
Tunaenda jehanamu.
Hakuna. Mtoto wangu.
Mtoto ametangulia.
Mtoto alafu mtoto wako ako salama. Usijali, ushindwe katika jina la Yesu. Utachana sisi. Utarudi kuzimu katika jina la Yesu.
Hakuna kukuachana na wewe leo.
Utarudi kuzimu katika jina la Yesu.
Na wewe ndio nataka.
Wewe lazima urudi kuzimu katika jina la Yesu. Utarudi.
Sirudi kuzimu bila wewe.
Sasa amesimama kwa njia. Wewe director, unajua njia nyingine?
Mm.
Nataka tutoroke mbio. Shindwa katika jina la Yesu.
Nifungue jehanamu.
Ushindwe katika jina la Yesu. Hauna uwezo.
Nifungue.
Hauna uwezo na mamlaka kwa hii dunia. Hauna uwezo na mamlaka kwa maisha yetu.
Niko na uwezo na mamlaka kwako, wewe ndio uliniua.
Hauna uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Sio mimi ndo nilikuwa katika jina la Yesu. Tafadhali rudi katika jina la Yesu. Utarudi kuzimu. Nyinyi mapepo hauna uwezo. Nyinyi machawi hauna uwezo.
Guys, I have a good news for you and also for us. And I think, guess good news ni gani? Mnaweza guess good news ni gani? Hapa kwa comment section najua okay, najua wenye wako hapa kwa comment section tuambie, you guess the good news ni gani? The good news, tuko na good news. Na the good news is, guys,
Nishikilie tu mafi mpaka kwako Raf. Sasa mtu akijikunia ama nijikunie alafu ni nini?
utakunya wapi?
Uko na huru bag. Uko na bag hapa.
Sasa bro, nichukue huru bag sasa nikupee. Kwani
Hey, heri sahi heri kukunia alafu kubeba. Sahi siwachi. Sahi siwachi mafi.
unataka unataka Hello guys, this is Raf and welcome to this channel, Thee Raf Show. So today it's a good day. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Na nimeamua ni kama hapa hivi kwa mzee mzima Chisaka. So I have something to tell you and we have something. So before we go straight to the message that we have, naomba sana kama uko hapo and you are a new viewer, kindly subscribe to this channel, like also na wacha comment hapo hivyo. New subscriber tunawa appreciate sana tena tunawapenda sana, na wale mafans wangu wakitoka kitambo, wale wenyeji wale wa nyumbani, najua mko wengi manze, make sure that you share this video. We are road to 50,000 subscribers. Our target this year manze, tufikishe 50,000 subscribers. Na mapenzi yenye mko nayo kwangu nashukuru sana, najua mnanipenda, mnapenda what I'm doing, mnapenda, yani ni God tu. So that's the only reward yenye mnaweza nipea by subscribing, by sharing the video iende wide, na pia waweze kuambia, tell a friend also atumie rafiki yake pia aweze kusubscribe. Tukipata 50,000 this year sio mbaya, next year we target 100,000 subscribers. So bila kupoteza wakati nitapea Chisaka aweze kuwaongelesha, awaambie ako aje, then tuweze kuendelea na hapo. Chisaka, ongelesha my fans. Wajaribu kuongelesha, waambie what's going on, una feel aje, how vile since utolewe kule hivyo uko aje. Okay guys, before that mimi okay, before nimpe wewe tuongee makoko niulize Raf na feel aje. Mimi niko sawa na feel poa, isipokuwa ile siku manze, ile siku mwili mzima ilikuwa ushaenda kwa wenye nafanyaga zoezi, ushaifanya zoezi alafu umalize like one year then urudi tena kwa zoezi, una feel aje? Hiyo uchovu sasa ndio nilifeel hiyo siku, alafu kichwa pia iko inaniuma. So wenye wanajua hiyo kitu naelezea wanajua vile mtu feel. So hivyo ndiko na feel, lakini saizi niko sawa, I'm okay, siumi na popote, but pray for my family, Pray for my family because mliona those hawa wachawi, they are targeting my daughter. They want blood yake and nitaelezea zaidi hapo. Chisaka, you can just talk.
Rafa, hata mi hata nimechoka. Mi hata sijui. Niko na mashida mingi.
Shida gani? You can just talk, you can just talk. Director, rudi hivi kidogo tu.
Yaani Raf, huwezi amini. Si nilikwambia mimi sijui unakumbuka ile mwogo penye ulinipata ile siku.
Eh,
Hivyo ndo nimekuwa tu mimi.
huko kwa hiyo miogo.
Yaani chenye nitakwambia hutaamini. Jana nimeenda kwa nyumba. Eh? Kuingia, sijui mimi nakuwa na sufuria ingine hapa hivi ninapikanga nayo. So, unajua chenye nilipata ndani? Nilipata hiyo sufuria iko na damu.
Sufuria yenye ulikuwa unapikia.
Sufuria nilikuwa napikia iko na damu.
We.
Haya, kwa bed kuna damu.
Aje sasa na hukulalia bed.
Na mlango nilikuwa nimefunga na kifuli vizuri. Unaona? Kwa nyumba yangu, kwa sufuria kulikuwa na damu na imejaa. Na ni damu fresh.
Ah.
Haya, kwa kitanda kuna damu na ni fresh. Si ati ile damu imekauka nini nini, bado fresh. Unaona? So mimi sijui nini ina happen kwa maisha yangu. Unaona?
You mean, na mbona hujaniambia hii story bwana? Ulikuwa unanificha tu ndio ukuje uniambie hapa hivi.
Raf, unajua wewe pia huko una feel poa hiyo wakati. Hata jana nilijaribu kuongea na my fans nikawaambia wale watu niliua na sio mimi. Hizo images zimezidi kunikujia. Hata sasa hivi venye unaniona hivi, before niende hapo kwa muogo, nilikuwa nimeenda kwa pastor ameniombea, amesema kila kitu itakuwa sawa. But still hata kuniombea, but bado tu hiyo image inanikujia. Inakuja tu image mbili. Unakumbuka ule mwenye alikuwa amebeba magunia sijui nini, ana insist tu niende kwao nini, huyo na mzee mwingine hapo.
Eh, kuna yule jamaa kwa amebeba magunia.
So unajua huyo ndio alikufa, ndio huyo mzee kwa mwisho.
Okay, so mwenye alitokea ile siku ndo okay, image yako iliua, si ndio? Alafu kuna huyu mzee mwingine but wewe ulimuona, mimi sikumuona. Even my viewers, even my viewers hakuna kitu waliona.
Huyo mzee sasa, huyo mzee ndio sasa ameishi kukuja. Na sasa sijui hiyo damu ilimwagika kwa kitanda yangu na kwa sufuria kuna damu. Alafu nimesahau kuambia, alafu hizo steps, unaona mtu akikanyaga damu na mguu, venye hizo steps zinaonyesha.
Eh, unaacha alama ya
Hizo. So kuna steps za damu kwa nyumba. Mi nimeacha tu hivyo, hata mlango sijafunga.
Ushaenda ukaripoti kwa mwenye nyumba labda.
Alafu hata mwenye nyumba naye ako mbali.
Then unafaa kutoka hapo.
Sasa mimi
Unafaa kuhama hapo cause
na vitu zangu zote ziko huko. So mimi hata place ya kulala ni shida tu. Nilienda tu pale kwa ile muhogo ile, nikatafuta ile mattress yenye dogi zinalalianga, nikaingiza tu huko ndani nikalala huko. Kwa mimi nilikuwa narudi kwa nyumba nikidhani kila kitu iko sawa.
We
After kutoka hapo nikaenda church. Unajua before niende kwa nyumba nilienda church kwanza. Nilienda nikapata pastor akaniombea, nikamwelezea kila kitu chenye ili happen from A to Z. Nikamwambia pastor, mimi niko na mashida, niliombewa na pastor mwingine, nikaokolewa hivi na hivi. Pastor pia naye akazidi kuniombea, akanitakasa, akaniambia usijali, kila kitu itakuwa sawa. So mimi si nikajua tu wenyewe mimi I'm saved. Kwenda kwa nyumba nikapata hiyo kisanga. Kufungua tu hivi nyumba, kitu ya kwanza naona hizo steps za damu, kuangalia hivi kando naona damu imejaa kwa sufuria. Kwenda kwa kitanda napata damu iko hapo. Sasa mimi sijui shida ni nini. And I feel kuna kitu yenye iko ndani yangu yenye Imeishi kunidisturb sana.
Hadi niko nimezubaa. We, mtano.
Kuna kitu na feel kama kuna kitu iko ndani yangu. Cause hiyo tabia, hiyo nini ya kunia kunia ovyo ovyo na kutamani kukula kitu yenye sijui ni gani.
Hiyo tabia nikiwa na wewe sijui Rafu unataka kunya na ukienda once umeenda kukunya problem lazima itokee.
So there must be problem. So Raf, mi sijui ni nini yenye niliekewa ndani yangu yenye imeishi inani drive, najaribu kuenda lakini najikuta pia najiforce nisiende. Ama for example naweza kuwa tu nimesimama hivi. Mtu ukiangalia hivi chini unaona chakula, tuseme kitu kama matunda hivi, nyanya nini. Kwenda kuokota kitu inaniambia nisiokote. Unaona? Yaani inani drive tu niokote.
Wakati unaziona unakuwa na ile tamaa ama njaa.
Si hata si njaa Raf. Hiyo kitu inani drive nikule. Unaona? Nikule lakini najipata na resist. Na resist sikule alafu naikemea. Kuikemea zinapotea. Unaona? Nikikemea tu hivi hizo food zinapotea. Hata ile mguu yenye ule mzee aliniletea, ile mguu ya kuku ile. Siko kwa nyumba.
Iko kwa nyumba yako?
Iko kwa nyumba.
Mbona sasa ukaipeleka kwa nyumba?
Sio mimi ndio nilipeleka kwa nyumba Raf. Sina kwambia mimi nilienda nikapata hizo damu na hiyo mguu iko hapo. So Raf, mimi sijui chenye inafanyika na maisha yangu.
We, hiyo
Hata nilirudi huko kwa pastor nikamuelezea.
inataka maombi.
Raf, mimi hata silalangi. Usiku pale tu niko tu hivi. Niko tu chonjo. Anything can happen, niko chonjo. Imagine
Yataisha tu, yataisha tu, yataisha tu. Mambo itaisha tu. Kuna
hata nikiwa hapa kwa muongo bado hao watu wanaapia. Mimi hata sijui nitafanya Raf, mimi nisaidie tu, sijui nitafanya aje hao watu, hao wafu wache kuapia kila saa. Kila saa wanaapia na wanalia damu.
mtu okay.
Imagine mtu akikuangalia hivi Raf, badala atoke machozi, anatoka tu damu. Analia tu. Niulize tu, mbona uliniua? Mbona uliniua? Analia damu. Mimi Raf, me I'm not safe.
Yeah, guys, mnasikia hiyo kitu chenye Saka anasema.
I'm not safe anymore. I'm not safe. Mi hata mi ninaogopa.
So
Yaani na feel tu Raf nitoke hapa nikimbie, niende mbali kabisa.
kila kitu
Niende mbali kabisa. Cause hakuna mtu mwenye anajaribu kunisaidia.
Saka, niko na good news, niko na good news. Ndio maana unaona chenye unasema mimi naona tu imeisha tayari, tuseme tu imeisha tayari. Guys, I have a good news for you and also for us. And I think guess good news ni gani? Mnaweza guess good news ni gani? Hapa kwa comment section najua okay, najua wenye wako hapa kwa comment section tuambie you guess the good news ni gani? The good news, tuko na good news. Na the good news is guys, before niende kwa good news nilikuwa nimewaguzia mambo na mtoto. So mtoi wanataka huyo mzae wa makuku mwenye anapenda kuhanda Chisaka, walisema wanajua penye mtoto wangu wako, and ati kwanza wananitishia ati washamchukua. Kwenda kwa nyumba nikampata mtoto wangu baada yako. And hawezi nibadilisha mtoto wangu namjua vizuri na she's safe, niko na yeye. Na wanataka damu yake, damu yake ndio sijui wanataka hiyo damu nitawasaidia. Then wananiambia ati sijui nikikubali niwape damu everything will be okay, and I cannot. Hiyo ndio kitu siwezi jaribu kufanya. So the good news is guys, Chisaka I had a dream.
We at least unaota. Mimi hata silalangi. Silalangi.
Sasa sikiza.
Kuanga tu macho.
Niliota manzi. Mtume Aziz.
Amerudi.
Si nikwambia bro, Mtume Aziz, okay, alinikuja kwa Mtume Aziz alikuja kwa ndoto guys. Na vile alinikuja kwa ndoto, okay, alinikujia vile alinikujia si kama kawaida vile ananikujianga. But vile alinikujia I was happy. Yaani ushaota mpaka una feel yani ni kama unacheka kwa usingizi. So Aziz alinikujia kwa ndoto akiniambia kwamba anajua anaona tuna go through a lot, unaona? Na vitu zenye tunapitia zitaisha.
Kwanza amesema ako na sisi.
Sasa zitaisha aje Rafu wakati mimi unapitia wakati mgumu sana.
Aziz amesema ako.
Mi kila siku naonanga damu, kila siku Rafu.
Ninakwambia Chisaka, Mtume Aziz alikuja kwa ndoto. Akasema vitu zenye tunapitia, yeye pia angependa tupitie maneno kama hayo. Lakini hawa watu, kuna huyu mzee, kuna ule dem, sijui alikuwa anaitwa nani, mlikuwa naye. Okay, image yako ilikuwa hapo na nguo za Aziz na ile fimbo. Unaona? Wakasema guys, kumbukeni Mtume Aziz anatumia mwili ya mtu mwingine. Sijui, kuna wengine hawajui Mtume Aziz anatumia mwili ya mtu mwingine. So alisema kwamba they took the guy, unaona? Walimfunga Mtume Aziz.
Walimfunga na kamba ama nani?
Walimfunga na ile fimbo. Unaona? So Mtume Aziz akakuja akaniambia hiyo fimbo yenye tuliona umeshikilia, kale ka fimbo. Okay, ulimwona na huyo mzee ile siku.
Ile fimbo yenye ule mzee alikuwa nayo.
Akaniambia hiyo fimbo, we should take that stick. Hiyo stick ndio imebeba everything, imemfungia, imefungia nguvu zake, hawezi kutokea, hawezi kutufanyia chochote. So ametusihi tuweze kumsaidia on our side, tumsaidie tuweze kuchukua.
Tuchukue hiyo fimbo.
Kwanza alikuwa anauliza mbona tusichukue ile fimbo tukitaka kumsaidia?
Lakini Rafu, kuchukua hiyo fimbo, Rafu, kuchukua hiyo fimbo si rahisi.
Sio rahisi, but Mtume Aziz amesema hiyo ndio imemfungia. So you have to take that stick. Because hata vile alikujia alisema hata hana nguvu ya kutokelezea, hana nguvu ya kutokea. So we have to take that stick. Na tukishaichukua, once tumeichukua tu hivi, iko kwa mikono yetu, tutakuwa tumempea nafasi ya Aziz kukuja. Lakini hata kuja na nguvu zenye alikuwa nazo before, since hiyo stick bado iko. Until hiyo stick ndio atakuja, but hatakuwa na nguvu yenye alikuwa nayo before. Until hiyo stick ichomwe, ndio atarudisha nguvu zake zenye alikuwa nazo. So kitu ametuambia hiyo stick tukishaichukua tuichome. Kwanza in fact alisema tu tukishaichukua ataweza kutokea, lakini tukishaichoma ataweza kurudisha nguvu zake za kawaida. Then akatuambia kitabu hiki, kitabu kimoja hiki yenye tulikuwa tumeandikisha, yenye majina ya watu wengi maandiko.
Si jina yangu pia iko huko, pia jina yako iko huko.
Jina yangu iko huko, jina ya watu wengi, hadi mtoto wangu pia iko huko, kila mtu iko hapo. So alituambia hicho kitabu pia tukishachukua, kuna hizo vitu viwili, stick na kitabu. But kwanza ni stick. So kitabu tukishachukua, tufungue pale penye pameandikwa majina ya watu. Tukishaifungua tuwaonyeshe, unaona? Tuwaonyeshe hao, in case wakuje, tuwaonyeshe tu kwa face zao, wataisha.
Hao watu wenye walikufa.
Those hao watu wameandikishwa hapo, unaona?
Hao wafu.
Hao watu wote wameandikishwa hapo.
Tunaonyesha, tunafungua mpale
Tunafungua tu hapo place pameandikwa, tunaonyesha.
alafu wataenda kabisa.
Hawatatusumbua.
Hao watu wananisumbua sana. Sasa hata nikifunga tu macho hivi kidogo wanatokelezea.
So hizo ndio instruction Mtume Aziz. Hizo ndio instructions Mtume Aziz ameniambia. Ameniambia ako, Mtume Aziz ako. So at least I have, nimekuwa ni muda saa hizi sijawahi pata ndoto yake, lakini at least amenikujia. So sikuwa na time ya kumuuliza maswali mingi, cause mimi nilikuwa nasikiliza tu akiniambia. So the moment mimi hata niliamka tu nikafeel, ai, nimesweat mwili mzima. Kumbe ilikuwa ni vile tulikuwa tunaongea na Mtume Aziz. So that's the message yenye Mtume Aziz ameniambia. Ameniambia once tupatane na wao, hakuna mambo na sijui kutoroka, tusitoroke. To stick na ile fimbo. Once huyu ako, huyu mwingine anakemea, huyu mwingine ang'ang'ane kuchukua stick.
Alafu na wewe uogopi. Unaweza chukua stick ukue.
Ile siku nilijaribu imagine nilijaribu kuchukua stick kwa mkono. Okay, ile siku nilikuwa nimevaa hizo mavazi zenye zinakuwa za Aziz. Hata sikumuuliza, imagine sikuwa na matime ya kuuliza Aziz, Mtume Aziz mambo na hizo nguo ulivaa. Unaona? Hiyo siku nilikuwa najaribu kutoa hiyo stick kwa mkono wako, inakataa. Inakataa completely. Yaani najaribu inakataa. Sasa sijui hawa,
Hapo inafaa tutafute njia ya kuchukua hiyo fimbo. Sababu unaweza chukua fimbo hivi hivi kiujinga ujinga, ugeuke mbuzi, ugeuke nyoka, ugeuke nyungu
but sasa hapo ndo sikuuliza Mtume Aziz, but I know, unajua vile amenitokelezea, mimi najua Mtume Aziz ako.
ama
Na anasema anajua tuna go through a lot, lakini tumsaidie aweze kutokea. Unajua akitokea at least hawa watakuwa na ile uoga.
Hawa wachawi watu wako na ile uoga. So we have to, guys, we have to pray for us, we have to fight this battle. Lazima tuweze kumsaidia Mtume Aziz pote alipo, na pia aende rest in peace.
Rafu, malizia haraka, nasikia kama kukunia.
Unaona? Tena kunya bro.
Malizia haraka warafu. Kama umemalizia tuende.
Unataka kwenda kunya?
Na leo sikuni nje.
Ah, leo sikunya kwa kichaka wallahi. Leo rudi tu ndani. Si kwako tu ni hapa, rudi tu hapo ndani uni.
Mimi kwa nyumba siendi. Nimekukataza.
Basi tuende kwangu basi.
Sasa nishikilie tu mafi mpaka kwako Raf.
Tuende.
Sasa mtu akijikunia ama nijikunie alafu ni nini?
Utakunya wapi?
Uko na huru bag. Uko na bag hapa.
Sasa bro, nichukue huru bag sasa nikupee. Kwani
Hey, heri sahi heri kukunia alafu kubeba. Sahi siwachi. Sahi siwachi mafi.
unataka kukunya ujibebe mavi, unaenda nayo wapi?
Hey, sinatupa hata kwa choo yako Raf.
Ah, huwezi beba mafi tunaenda nayo kwa nyumba yangu bro.
Ah, Raf, acha tu tutupe huko. Sisi siwezi tupa huku nje na kwangu siwezi enda kulingana na kwa situation yenye iko sahi. Either nikunie kwa bag juu kwako nitafika kwako kama nishakunia kitambo. Sasa ni heri tafute bag hata hapa hivi hatuwezi kosa. Tuweke ndani tubebe. Basi mimi nitabeba.
So ukibeba basi utatembea tu. Sasa nataka kutembea nitembee na wewe kama mbele ya watu bana, kama mavi inanuka.
Ah, Raf, mimi nitabeba na hata sawa basi tafunika na hii jaketi hivi.
Sitafute tuombe hata choo tutupe kwa choo yenyewe.
Hakuna, mimi siendi, mimi sikuni kwa msitu, sitakunia. Sikuni kwa msitu.
Nileta kuna huru bag. Una?
Hana. Tutafute tu mahali tu. Uko hapa mtu anaweza nini? Alafu tuende bana. Tuende basi haraka haraka.
Guys, make sure that you pray for us and also subscribe to this channel. We are happy. Let us rejoice that Mtume
Ah, wacha rejoice Raf, tuende.
Aziz is around. Mtume Aziz ako. So
Uko sure huna huru bag?
sina huru bag. Twende direct.